Funze huyu, na ndio maana tunalegea. Baadaye tunaweza kusema kwamba Wakatoliki hawajui kusoma maandiko matakatifu, na tukiambiwa kwamba Wakatoliki hawajui kusoma maandiko matakatifu, na kwetu sisi tunalegea zaidi. Lakini kweli wakati ni uvivu. Biblia tunazo, lakini zimeziwekwa kwenye shelfu, zina vumbi na buibui, lakini simu hakuna hata vumbi hata moja. Tunabadilisha kila siku protector. Na ukienda ukafika, hata unaweza kufika Kariakoo, unaanza kazi, umesahau simu, unaenda unaifuata. Lakini maandiko matakatifu no. Hata wao ungesema kwamba kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu, kwenye simu yako kuna Biblia kule unaweza ukaikuta. Amna, ni Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram. Kuangalia mapicha haya, mwingine ameweka mdomo sio ameuwekaje, na mwingine amefanya hivi, ndio tunaangalia na kuposti ni picha hiyo. Na tunawafundisha vile vile. Sheki sasa nyewe mna Biblia, mshiki za Biblia, amsomi Biblia. Wazazi leo tunapoadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu, muangalie mtajuaje nini? Na leo utajiteteaje? Nasema kwamba imani yetu, rejea yetu ni maandiko matakatifu. Ili niweze kusema namwamini Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Soma kitabu Injili ya Mathayo sura 28 mstari huu. Sasa unasema utatu, unasema naamini Utatu Mtakatifu. Unajuaje? Lakini hata mimi sijui. Jamani, tutailinda imani hii. Kwa ndio tunaona kwamba kuna ombwe kubwa hapo. Ndio maana tunarukaruka. Hata tunaposema kwamba tunaenda kwa mfano nasema naenda kukanyaga mafuta, hata hujui unaenda kukanyaga mafuta ni nini? Na nini mafuta? Na matokeo yake hata maji ya baraka tulionayo nyumbani, badala ya kumwamini aliyebariki, unaamini maji ya baraka. Huna habari na Mungu, lete maji ya baraka. Oh, habari ya Mungu huna. Utasaidiwaje? Kile ni kisakramenti. Kama kisakramenti kinamwakilisha yule aliyebariki. Kwa hiyo hili linatutatiza katika maisha yetu. Tumeshaona hilo, na ndio maana tunakanyaga mafuta, mara tunakanyaga mafuta mpaka miguu yake inapasuka, baadaye miguu ikipasuka, kama ulikuwa unakuuma ndio unaenda kaburini. Nafikiri unaweza kupona, hakuna lolote. Anayeweza kuponya ni Mungu. Sasa wewe ukianza kumkuambia Mungu alafu unakimbilia wanadamu, utaweza? Ndio maana anasema tunaenda kwa fulani kanyaga mafuta. Si tunasemaga hivi? Unapanda madaradara hapa kwenu, hapa sio mbali sana, mnaweza kufika si mbali. Unaweza kupanda daradara moja tayari ukakanyaga mafuta yako. Sasa unakanyaga mafuta yamefanya nini? Wewe umepakwa mafuta. Fulani pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Wewe umepaka mafuta. Wewe Bwana tunakupaka mafuta haya Krisma. Bado naenda kukanyaga. Sio kanyaga mafuta nini? Jamani, jamani, jamani. Muangalie imani tunayokuipeleka. Tutaharibu watoto hawa. Wazazi, tutaharibu watoto. Kanisa hili zuri sana. Inapendeza sana kanisa hili. Lakini tukifa sisi nani atasali? Tusiporithisha imani hii thabiti. Tumerithi kwa wazazi wetu, walikuwa wacha Mungu wanatulea, wameturithisha hivi, ndio maana tunasali leo tukajenga hata kanisa. Ni sasa kama sisi tunalithisha Instagram, alafu baada ya Instagram imeturudi tunaenda kukanyaga mafuta. Nani atasali? Tuko kurukaruka tu hivi nje. Nimekanyaga mafuta hapo, nimetoka hapo kwenye mafuta, naenda sehemu nyingine, nikitoka hivi naenda huku, naenda huku, basi. Tatizo hili. Una Biblia mtoto? Ya kwako? Hongera. Sasa watoto mmejiandaa vizuri? Mmejiandaa vizuri? Mbona wengine ni kama wana amani? Mmejiandaa vizuri? Mmesoma Biblia? Waliosoma Biblia wanyoshe mikono. Wangapi wanasali na wazazi wao nyumbani? Huwa mnasali tu.
Hata Biblia ng'o, lakini mnasali. Hamjawahi kusoma neno la Mungu hata siku moja, mnasali tu. Mnasali nini? Baba yetu, salamu Maria, basi. Naenda kulala wewe. Mnasali nini?
Baba yetu, Salamu Maria na Sadiki.
Niwaulize maswali ya Biblia mtaweza? Niwaulize maswali ya Biblia mtaweza? Niwaulize maswali ya Biblia mtaweza? Ambao wataweza wanyoshe mkono. UNUNIO, watoto wa UNUNIO hao, wazazi mnawaona? Wanaogopa maswali ya Biblia. Sasa imani mliyojifunza ni ipi? Hebu nielezee umejifunza nini kwenye kipaimara? Hujajifunza kitu?
Nimejifunza. Tuwe tunasoma Biblia.
Biblia.
Tuwe tunasoma Biblia.
Umesoma Biblia? Haya, ngoja nianze kuwauliza maswali mengine tu. Kuna sakramenti ngapi za kanisa? Wote mseme. Ngapi? Zitaje wote. Na ninyi sakramenti mtakayoipata leo sakramenti ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili zitaje? Mlizopata eh? Sio sema ziko mbili, sasa mbona mnaendelea? Kwa hiyo mmepata ubatizo. Kipaimara si mnapata leo ubatizo. Kitubio mmepata? Mmepata kitubio? Mmepata kitubio?
Ndio.
Ni sakramenti sio sakramenti? Sasa mbona mnaniambia ni mbili?
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.